Alipewa Nabii Allah Zakaria amlee baada ya baba yake kufariki, kuwa yatima Maryam. Lakini Muhammad, tunataka uelewe kipengele hiki. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab, kila mzee Zakaria akienda zake mihrabuni kumpelekea chakula Maryam au kumtazama tu, wajada indaha rizqa, ukuta mbele ya Maryam kuna chakula bora kuliko anachokula Zakaria. Siku ya kwanza alisahau kufunga mlango. Al-Imamu Abul Fida Ismail ibn Umar ibn al-Khatib al-Qarshi ad-Damishki anaandika hivyo. Siku ya pili akaweka mlango kufuri, mtoto yu ndani pekee, kamwacha hana chakula. Akamfata wakati wa chakula na chakula, akamkuta mtoto anakula. Tuseme la ilaha illallah. Na sababu yake ilikuwa nini? Maryam wakati ana miaka 11 alichukua mkate mdogo, kipande cha mkate, akawa anapita nacho katika hekalu, kwa sababu amelelewa hekaluni, yani amelelewa Baitul Maqdis, ule msikiti tunaoona pale Jerusalem, kalelewa mle ndani. Akaja mama mmoja ana njaa maskini, akamuomba ule mkate, naye alikuwa ajala toka subhi, anakula usiku. Yule mama akamwambia, nakuomba ewe binti wa Imrani, nisaidie hiko kipande cha mkate, niko shidani kwa njaa. Sema la ilaha illallah. Maryam kwa kuwa alikuwa ni mtoto wa watu watukufu na akatoka katika koo tukufu, na mtoto amelelewa kwenye mazingira ya uchamungu, akatoa kile kipande cha mkate akamkabidhi yule mama. Toka asubuhi ya jana akamkabidhi milango ya wakati wa saa 11 usiku. Njaa ikamzidia Maryam. Sema la ilaha illallah. Kwa mara ya kwanza kushuka kwake chakula kumlea yeye. Ilipofika milango kama ya saa 9 hivi za usiku, akawa ameishiwa nguvu, akadondoka katika sakafu ya msikiti, akapoteza fahamu Maryam. Ghafla ukavuma upepo kutoka upande wa kibla, yani upande wa magharibi, akawa anahisi kama yu ndotoni. Akaamka Maryam, akakuta kuna mkono umebeba vyakula vya peponi. Akatwaishwa kile chakula, akapeleka mkono wake kutaka kudhani ni ndoto amla. Alipokamata kweli zabibu zilikuwa zimetoka peponi, akawa anakula Maryam mpaka akashiba. Toka siku hiyo hakula tena chakula cha ulimwenguni mpaka alipofikia kumzaa Isa ibn Maryam. Mungu anairudia hiyo story sasa, anasema Zakaria kwenye sura ya 3 Mungu anamsimulia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mungu anamwambia Mtume, kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Mungu anamwambia Mtume Muhammadin, Zakaria kila anapoingia mihrabuni apeleke chakula au aende tu, wajada indaha rizqa, ukuta mbele ya Mariamu kuna chakula anakula tu bila ya kupumzika, wakati wote kimejaa chakula. Hata akenda mara 8 kwa siku anamkuta ana vyakula tu. Zakaria lile jambo lilimshinda. Qala ya Maryam, akamwambia Maryam, anna laki hadha, nani anayekuletea hiki chakula wakati mimi ndio baba yako ninayekulea? Nihabarishe Maryam. Maryam akanyanyua sauti kumwambia Nabii Allah Zakaria, huwa min indillah, Chakula hiki ninachokula kinatoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisabi, kwa sababu Mungu umruzuku anayemtaka bila ya hisabu. Ina maana Qur'ani inasema mama wa Yesu breakfast, chai ya asubuhi ilikuwa inachemshwa peponi, anakunywa duniani. Lunch time chakula kinapikwa peponi, anakula Jerusalem. Wakati wa usiku pia chakula kinachemshwa peponi, anakula Jerusalem. Yesu maisha yake yote chakula cha mbinguni kala mara moja tu, mama yake kala mpaka anamzaa Yesu. Si hivyo, mpaka siku anamzaa Yesu chakula kilitoka mbinguni. Yesu na mama yake, mama yake ana miujiza mingi zaidi kuliko Yesu. Hakuna daftari lolote duniani wala gazeti sijui la Nipashe sijui Ushuzi, make magazeti mengi linalotambua kwamba mama yake Yesu kalelewa kwa chakula cha mbinguni zaidi ya Qur'ani ya Allah. Na lau ndani ya vitabu vya hawa wahuni vingeandika mama yake Yesu kalelewa kwa chakula cha mbinguni, basi angekuwa Mungu kabisa mwanawe. Zakaria alimuoa mama yake mdogo Mariam akiitwa Yashaa binti Fakhudhi, ambaye ndio mama yake mzazi Yahya ibn Zakaria au Yohana Mbatizaji. Zakaria wakati anamlea mtoto, kwa bahati nzuri alikuwa hajapata mtoto mpaka wakati huo. Mungu anamwambia Mtume Muhammadin kwa maajabu yale aliyoyaona Zakaria mtoto wa Imrani. Zakaria nabii, Imrani si nabii, ni katika koo zao cha Mungu tu, lakini Zakaria Mungu amempa unabii katika mitume 25, tena mursalin, Zakaria ni mmojawapo, kapewa unabii yeye na mwanawe Yahya, lakini mtoto wa mzee Imrani kamfanya Zakaria atokwe na machozi. Mungu anasema hunalika daa Zakaria rabba. Huko huko mihrabuni Zakaria alipiga kelele akanita mimi Mola wake. Hana mtoto, miaka inakwenda 90. Anamwambia rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, e Mungu we, na mimi nipe kutoka kwako kizazi chema. Zakaria anamuomba Mwenyezi Mungu kwa kuona tukio la mama yake Yesu la kula chakula cha mbingu. Tuseme la ilaha illallah. Mungu anasema fanadatuhu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Zakaria akaitwa na malaika wakati amesimama anaswali mihrabuni. Zakaria, anna Allaha yubashiruka biyahya, Mungu anakubashiria nawe kukupa mtoto aitwaye Yahya. Unawe utapata mtoto anaitwa nani? Yahya, ambaye ni Yohana Mbatizaji. Wahuni wanamwita. Maka wahuni wana mitindo, wanaweza kusema Yesu na baba yake mzazi na Mungu baba mmoja mmoja wamekutana kwa bibi shangazi yake, ndio maana baba yake. Yaani usielewe nini kimeongewa katikati. Tumsalie Mtume Muhammad. Na ukitaka ushahidi mkubwa zaidi, Kopro Jones, Kopro Jones, Kopro, kuna jeshi hapo. Maki anatusumbua sumbua, analiharibu kanisa huyu kijana. Basi unakuja pale moto unasikia funga mkanda. Jamani, tulikuwa tunaongea mambo ya Mungu, mara hii ishakuwa tena nifunge mkanda. Tuseme la ilaha illallah. Ukweli wa mambo ni kwamba watu wa batili hawaipendi haki, na watu wa batili kihistoria ndio wametawala muda mrefu ulimwengu kuliko watu wa haki, kwa sababu ulimwenguni kiongozi mkubwa wa maasi ni Ibilisi. Lakini hayo yatafahamika na watu wakubwa na watayajua vema mpaka watajua vizuri zaidi. Tumeelewana eh? Mhuni mmoja juzi alikufa, anaitwa Papa John Paulo. Wakati anakufa aliwaambia wenzie katika usia wake, muishi vema na Waislamu. Lakini cha undani zaidi, wale baadhi ya wao Akatoka wasimwamini wakati kashakuwa maiti. Kwa nini alihusia sana tuishi vizuri na Waislamu? Kila dakika yeye anasema tuishi vizuri na Waislamu. Huyu mzee ana matatizo gani? Tumsalie Mtume Muhammad. Ina maana alishindwa kuwatamkia Uislamu ndio dini ya haki. Mimi ninaondoka kwa Mungu kweli, na ninajua nimeongoza kanisa miaka hiyo niliyoongoza, nimepoteza muda, na vile vile sijui nitamwambia nini Mwenyezi Mungu. Lakini msiwauzi uzi hawa watu wa Mungu. Mmenielewa? Lakini unajua haki wakati mwingine unatamani uitamke lakini unashindwa. Yuko binadamu mmoja alijenga msikiti bado dakika 5 kufa. Akasema jengeni kule kijijini kwangu msikiti wa fahari sana. Lakini bado muda mfupi afe, haki anaiona, ulimwengu umembana. Kwa sababu Walid ibn al-Mughira alitaka kwenda kusilimu baada ya ile ankana thamali wa banin mpaka sanasmuhu ala al-khurtum. Alitaka kwenda kusilimu. Qur'ani inamwambia yeye Walidi mtoto wa haramu, tena yeye mtoto wa zinaa, ila ana mali, ana watoto wengi, anajifahari. Akaenda kwa mama yake mzazi akamwambia, mama, Qur'ani ya Muhammad imeleta sifa, haijamtaja mtu kwa jina, ila sifa zote zangu, lakini kuna sifa moja ya mtoto wa haramu haijui yoyote zaidi yako mama. Unaambie mimi mtoto wa haramu au la? Akamwambia, mwanangu usipate tabu, wewe mtoto wa haramu kama inavyonena Qur'ani ya Muhammad. Huyo Muhammad mimi simjui, kibibi kikongwe, lakini ninakwambia kweli huyo Muhammad nabii. Kwa nini? Mimi baba yako mzee Mughira alikuwa aninun alladhi la yastati'u al-alam, mtu ambaye chombo akifanyi kazi, jongo apandi, ana mali nyingi. Nikaenda kwa mchunga mbuzi bondeni kule, akaniingilia, ukazaliwa wewe na kaka yako, yani baba yake mzazi Abu Jahali, naye mtoto wa haramu. Sasa wewe tuseme la ilaha illallah. Wakati mimi ninastarehe kule bondeni na mchunga mbuzi, hakuna yoyote aliyokuwepa, tulikuwa wawili tufichakane. Nani alituona? Mchunga mbuzi wenyewe kafa miaka mingi, nimebaki peke yangu na sirio sijaitoa mpaka unanitamkia wewe leo. Tena unanitamkia kwa sababu imetoka kwa Muhammad, ndio maana ninakwambia huyo ni nabii. Yule bwana akasema chukua nafasi, anaenda kusilimu. Sawa eh? Sasa la ilaha anakwenda kutamka, lakini njiani Abu Jahali alimwambia, baba wewe mtukufu katika mabwana, sifa hizo bwana, mabwana wa Kikureshi, unakubalika saidi wewe. Je, ukisilimu wewe unaonaje Makureshi watakavyopata tabu ulimwenguni? Wewe kwa maneno yale ya kihuni ya mashairi ya Muhammad, mtoto wa juzi, mtoto wenyewe yatima. Yule bwana pale pale akabadilika, kwa sababu lilikuwa bingwa la mashairi, limewahi kukosea lugha mara 5 tu maisha yake yote, lugha ya Kiarabu. Pale pale likafanya exchange, likaanza kuimba atuidu likulli jabbarin anid fa ana dhaka jabbarun anid idha jikta ila rabbika yawma hashrin faqul rabbi mazzakani alwalid. We Qur'ani desturi yako kumkemea kila jabari aliye muovu duniani. Fa ana dhaka jabbarun anid, mimi unaniona hapa ndo katika hao majabari wa korofi. Idha jikta ila rabbika yawma hashrin faqul rabbi mazzakani alwalid. Qur'ani ukija hiyo siku ya kiyama ulijiandika mwenyewe kwamba ipo kwa Mola wako, simama unishtaki kwa Mola wako, mimi nilikuchana chana. Akaipasua Qur'ani mbele ya mwanawe, wakakumbatiana vita mbele ya la ilaha. Nini kimemfanya Walidi abadilike? Sifa na madaraka. Sawa eh? Mimi nibadilike mie mimi, sawa eh? Lakini haya ukiyatazama kiundani kucha Mungu unabadilika na kumtukuza la ilaha. Yahya ibn Zakaria anazaliwa tena, sifa zake atakuwa sayyid bwana, hasuran atakuwa mtawa, nabiyan tena nabii wa Mwenyezi Mungu atakayetamka neno la la ilaha illallah. Zakaria anapata mtoto kwa ishara nyingi, naye Yahya ibn Zakaria anabebwa mgongoni na Mariamu. Mariamu ambaye mama wa Yesu kambeba Nabii Allah Yahya mgongoni bila ya mashaka yoyote. Tuseme la ilaha illallah. Lakini tuko mbali.
Tumtazame Yesu haraka, watu usitupige mkono, tuseme insha Allah. Yesu, Mungu anasimulia historia. Kwanza kabla ya hapo tufunge kauli, anamwambia Mungu Mtume Muhammadin kwamba dhalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik wama kunta ladayhim idh yulquna aklamahum ayyuhum yakfulu Maryam wama kunta ladayhim idh yakhtasimun. Hizi tunazokusimulia Muhammadin ni miongoni mwa habari za siri sana. Tuseme la ilaha illallah, lakini tunakufunulia wewe. Wama kunta ladaihim idh yulquna aklamahum ayyuhum yakfulu Maryam, hukuwa mbele yao wao wana wa Israeli wakati wanatupa kalamu zao katika kibonde cha maji, ili nani atashinda kumlea Maryam. Wama kunta ladaihim idh yakhtasimun, wala wewe Muhammad hukuwa mbele yao wakati wanamshindania mtoto huyo yatima, mtoto mwenye hikma katika koo takatifu zangu mimi nilizozichagua za kufanya kazi ya la ilaha illa Allah. Wewe hukuwa mbele yao. Nimekusimulia tu ili upate kujua historia hii kwamba mimi sina mtoto. Tumemwelewa vizuri Mungu eh? Nimekusimulia ili ujue mimi sina, ndo nakuanzia historia. Mungu anaandika sura 19 Qur'ani, inaitwa Suratu Imran, Suratu Maryam. Ile tumepata Imrani ndiyo jina la baba yake mzazi Maryam, alafu tumepata Suratu Maryam jina la Maryam mwenyewe. Sura 19 Qur'ani inaitwa sura ya, ni desturi ya Mungu kama nyinyi mnavyofanya kiwanja cha Kaunda, cha Nyerere, cha Mwinyi, cha Kambarage, namna hiyo Mungu naye ameweka watumishi watakatifu katika Qur'ani juu ya vitukio vyao vyema. Sura ya Yusufu, Ibrahimu, umenielewa eh? Sura ya Yunusi, hao ni watumishi wa la ilaha illa Allah. Na kupewa panzia katika kurasa tukufu za Mwenyezi Mungu. Wewe ni katika watu wakubwa sana. Tuseme la ilaha illa Allah. Tazama Mungu tu, kama wewe ni mcha Mungu, tazama Mungu anapomwamrisha Mtume Muhammad, wadhkuru abdana Ibrahim wadhkuru abdana Ayuba, mtaje kwenye Qur'ani mja wetu Ayubu. Unajisikiaje mtu huyo wa kawaida? Huyo alioelezwa hivyo, Mungu anaanza kumsifu yeye mwenyewe kwanza. Wewe Muhammad ni mja wetu, lakini una haki na kuamrisha mtaje mja wetu Ayubu. Anataka kumwambia ni nani Ayubu? Unajisikiaje kama wewe nawe unge wadhkuru abdana Mbonde, mtaje mja wetu Mbonde. Unajisikiaje wewe Mbonde kama ungekuwa katika nafasi kama hiyo? Ha? Tuseme la ilaha illallah. Mimi nafikiri daraja hiyo ni ya watu. Daraja ya nani? Watu. Sasa Maryam naye ndio mwanamke, ndio binadamu pekee katika Qur'ani katajwa yeye na jina la babake mzazi kwa nasab. Mungu anasema wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha, na mwana mtaje huyu Maryam mtoto wa mzee Imran. Qur'ani mzima hamna mtu aliyotajwa kwa ubini zaidi ya huyo. Sawa eh? Kwamba yani Muhammad bin Isa hakuna mmoja tu Qur'ani mzima Maryam, na Mungu wa Maryam ibnata Imran, na Maryam mtoto wa mzee Imran, allati, mwanamke ambaye ahsanat farjaha, alihifadhi tupu yake, wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin, akavisadiki vitabu vya maneno ya Mola wake na vitabu vyake. Alikuwa mwanamke huyo katika wamchao Mungu. Anafunga panzia surati Tahrim kabisa. Tuseme la ilaha illallah. Maneno ya mwisho anafunga pazia, Mungu anamtaja mwanamke huyo kwa vyeo vya namna hii. Hayuko mwanamke wa mchezo. Tumeelewana lakini eh? Ni katika wanawake ambao Mungu amewapa nafasi kabisa. Mungu anasema katika Qur'ani, anatoa amri, sura 19 sasa, 19.
Mungu anasema wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiya. Mtaje ndani ya kitabu Muhammad. Allah, tuseme la ilaha illa Allah. Hiki kitabu mtaje ndani ya kitabu Maryam. Direct Mungu anatoa amri. Wadhkur fil kitabi Maryam, mtaje ndani ya kitabu Maryam. Idh intabadhat min ahliha makanan sharqiya, mwanamke huyo zama alipojitenga na ahli zake na nduguze, akenda mashariki ya mji porini kidogo kufanza ibada ya la ilaha. Fattakhadhat min dunihim hijaba faarsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya, akajitengenezea katika kijisehemu cha kufanyia ibada, akajitenga nao kinyume chao wale watu. Faarsalna ilaiha ruhana, tuseme la ilaha illa Allah. Lakini mwanamke yule hatukumwacha pweke, tukamtumia roho wetu sisi. Sikiliza maneno ya Mungu alivyotulia. Katumwa nani? Roho, lakini ni roho wetu sisi. Faarsalna ilaiha ruhana, tukamtumia Maryam roho wetu. Roho wa Mungu yuko huyu ni malaika Jibril. Nani? Ndio anaitwa roho, Roho Mtakatifu. Anaitwa nani? Qur'ani inamwita Roho Mtakatifu. Wa ayyadnahu bi ruhil qudsi, eh? Tulimnyanyua Isa kwa Roho Mtakatifu, Ruhul Qudsi. Roho Mtakatifu ni Jibril. Lakini utamkuta mtu kuchamba hawezi, kakamata kitabu kina rangi nyekundu, nina Roho Mtakatifu, nina Roho Mtakatifu. Wewe udhu hujui Roho Mtakatifu utamtoa wapi? Tumeelewana? Lakini mafundisho wanaambiwa na wao wanaye Roho Mtakatifu. Kila mmoja katika wao anaye, anatembea naye kwenye mfuko. Wanamfahamu Roho. Mungu anamsimulia Roho kwenye Qur'ani. Mungu anasema inna anzalnahu fi lailatil qadr, tumeteremsha Qur'ani usiku wa makadirio, usiku wa cheo. Wama adraka ma lailatul qadr, eh? Kitu gani kitakachokujulisha ni upi wa usiku wa cheo? Lailatul qadri khairun min alfi shahr, usiku wa cheo ni bora kuliko miezi 1000. Kwa nini? Tanazzalul malaika, ndani ya usiku huo linashuka jeshi la malaika, waruhu fiha, na roho naye anashuka. Tuseme la ilaha illallah. Kwa nini Mwenyezi Mungu kasema ndani ya huo usiku? Kwa sababu roho anashuka mara hii kwa mwaka toka aondoke Mtume Muhammad. Kwa mwaka anashuka mara hii, lazima ashuke kwa ushahidi kamili wa Uislamu. Ndio maana Mungu anasema tena ni mwezi, yani 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna siku moja roho anashuka, sawa eh? Ndio Mungu anakuambieni wama adraka ma lailatul qadr, mutaijua ni upi wa usiku wa makadirio, nini kitakachokujulisha? Tanazalul malaikatu waruhu fiha, ndani ya usiku huo, baada ya kuwa bora kuliko miezi 1000, ndani ya usiku huo wanashuka malaika na Roho Mtakatifu anashuka Jibril. Mungu amemtenga roho na malaika. Sababu unaijua wewe? Hayuko kiumbe wa mchezo wa kutembea na wewe kwenye mfuko ambaye hujui kuchamba. Roho katengwa. Mtume Muhammadin anatusimulia habari ya roho kwa kupitia Qur'ani yenyewe hii sura 53. Mungu anasema Walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Muhammad alimuona Roho Mtakatifu kwa mara nyingine, yani tofauti na vile alivyokuwa akimuona. Sawa eh? Inda sidratil muntaha, mbele ya mkunazi ambao unaishiria kila kitu tu. Washavuka mbingu saba, mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, mbingu ya nne, mbingu ya tano, ya sita, ya saba. Wamemkuta Nabii Allah Ibrahimu amekaa kwenye kiti cha dhahabu kimesanidiwa kwa lulu. Ule kile kiti kinaegemea nyumba moja inaitwa Baitul Maamur, nyumba ambayo kila siku ya Mungu wanaingia malaika 70,000 na wakiingia hawatoki tena mpaka siku ya Kiyama. Ibrahim kaegemea ile nyumba, alafu sura yake Ibrahimu inaangalia mlango wa peponi. Wakavuka wakaenda Sidratul Muntaha. Mahala hapo kinachotoka ulimwenguni hakiruhusiwi kuvuka kwenda kule. Huko tena sio mbinguni, sio wapi? Mbingu zishavukwa, tumeelewana eh? Na kinachotoka huko juu kunaitwa mustawa, huko tena hakiruhusiwi kuja mbinguni. Chochote kitakachobadilisha section namna hiyo basi kinaangamia, kwa sababu hewa ya huko na ya huku zina tofauti. Sawa eh? Material ya huko na ya huku yana tofauti pia. Roho alimwambia Mtume Muhammad, Qur'ani inatuambia, lakini sura ya 53 nikuoneshe nilivyo. Akasimama Mtume anawahadithia maswahaba zake baada ya kurudi, anawaambia kwamba alisimama mkunazini kiumbe yule wa Mungu, lau kwa urefu ule angesimama ulimwenguni, kichwa chake kingegusa juu ya mbingu ya saba, miguu yake chini ya ardhi ya saba. Ana mbawa 600, mbawa zake zinamwagika lulu na fedha na vitu vya thamani. Lau mbawa mbili tu akizifungua katikati ya ulimwengu, saba za mchana jua haligusi ardhini. Kiumbe huyo aliokuwa mkubwa namna hiyo, roho huyo, sawa eh? Kasimama mkunazini. Akaulizwa Mtume Muhammadin, je, wamesimama kwenye huo mti na urefu wake ndo namna hiyo, je, ilikuwaje kati ya huo mti na yeye? Anajibu Mtume, kwa urefu wote aliosimama hajafika hata robo ya urefu wa ule mti tuliosimama. Mti huo sio sawa na mti wako wa mpogopogo uliopanda kwenye ua. Tuseme la ilaha illallah. Sasa wewe mti kwanza peke yake, mti kama mti, anatuambia Mtume Muhammadin, jani moja la huo mti lina uwezo wa kufunika viumbe vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu ulimwenguni. Jani moja. Katika riwaya nyingine, anapanda kwa mwenye kipando farasi yule, akaenda kasi na farasi wake kwenye kivuli cha jani moja kwa muda wa miaka 70 na asimalize kivuli. Sasa sio mpogopogo huo. Tuseme la ilaha illa au 40. Tuseme la ilaha illallah. Sasa Mungu anamsimulia roho sasa, tuseme la ilaha illallah. Mungu anasema fa arsalna ilaiha ruhana, tukamtuma kwa Maryam roho wetu. Fatamathala laha basharan sawia, roho akajifananisha akawa sawasawa na binadamu, sawa eh? Aliye safi kabisa, sawian, handsome, binadamu mzuri sana, sawa eh? Mtu ambaye mwanamume anavutia kwa wanawake, ili Maryam asiogope. Tumeelewana uzuri? Akawa anakwenda kwa Maryam basharan sawia, roho lakini kabadilika kama alivyokuwa akija kwa Mtume Muhammadin. Anakwenda Maryam, anamuona mtu anakuja, Mungu anamwambia Mtume Muhammadin. Maryam akatamka tamko kumwambia yule bwana, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, mimi Mariamu najilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na wewe mwanamume. Nimejitenga na mji, nimekataa kuwaona wanamume, nimekataa kutongozwa tongozwa, umenifuata polini mimi. Najilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na wewe mwanamume, ikiwa unamuogopa Mungu ondoka. Angalia wanawake wacha Mungu. Angekuwa mwanamke wa sasa yuko polini peke yake, afu ikatokea meni, nimepata mwenzangu, nashukuru, nilikuwa ninaoga kweli kweli. Khanithi we.
Upate mwenzio nini? Malaika lakini kakataliwa. Msimamo sawa sio sawa? Huo nini? Msimamo wa ucha Mungu. Mariam wakati ananena hayo anatetema. Ni mwanamke kashafikia kigoli, yani ni mwanamke kashavunja ungo safi, anafaa kuolewa, ndo ananena na maneno hayo na malaika wa Mwenyezi Mungu. Ondoka. Qala, akasema kumwambia Mariam, malaika mwenyewe anajibu, innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya. Nini Mariam? Innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya. Nini Mariam? Mimi ni mjumbe wa Mola wako, nimetumwa na Allah, tena kanituma nije kukupa mtoto mtakatifu. Swala ni mtoto. Mariam akaona huyu si malaika, kwa sababu Israeli anaweza kujifanya malaika ili arekebishe mambo yake. Waisraeli kwa dhambi ndio wanaongoza duniani, si mnajua hii? Kuna watu wangapi wanaambiwa masista maskini, leo usifunge mlango, Bwana atakutembelea. Hawaambiwi maneno hayo. Mama hafungi mlango, anajiandaa kumsubiri Bwana. Linatokea jitu na mivazi meupe, Bwana nimeingia. Kwa imani aliyonayo yule bibie, anaona Mungu leo kaja mwenyewe Bwana nyumbani kwangu. Maskini akina dada wanapotea wale, si kwamba wale ni fedhuli, hapana, hawajui waende wapi, na wanaona yale wale wanaokutana nayo ndio bora katika maisha yao, kwa sababu tayari wameshataimiwa. Nani atawaambia kama huu ni upuzi? Yupo kalelewa kanisani toka toto mpaka kubwa. Bwana akifika pale anaanza kutoa mavazi. Bwana, imekuwaje? Anaanza kuingia oga kidogo, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Mtu anashindiliwa mpini hapo, in the name of Jesus. Watu wanaishi namna hiyo, tena wana imani, hawana shaka yoyote. Akina nana wanasema kweli Bwana jana alikuja. Usitoe siri hii abadan, Bwana atakukataa katika kanisa. Mariam anakwenda malaika kweli, si bwana yule wa utatanishi. Anna yakunu li ghulam walam yamsasni bashar walam aku baghiya, nitapataje mimi mtoto wakati sijaguswa na mwanamme wa aina yoyote duniani na sikuwa malaya? We malaika unaniambia mimi nitapata mtoto? Jibu linakuja hapo. Angekuwa sio malaika angesema kawaida tu utapata. Tumeelewana lakini eh? Lakini swali lile limeonyesha kweli yaliyotumwa na malaika. Anna yakunu li ghulam, nitampataje mimi mtoto? Walam yamsasni bashar, wakati mimi hajanigusa mwanadamu yoyote. Walam akubaghia, alafu mimi sio malaya. Walam akubaghia, mimi sio changudoa. Lugha fasaha ya Kiarabu inatafsirika Kiswahili. Jibu linakuja la malaika kweli. Qala kadhalika qala rabbuki, akasema Jibril, hivyo usemavyo amesema Mola wako. Huwa alayya hain, Yeye juu ya jambo hilo la kukupatia mtoto asio na baba kwake ni jepesi. Walinaj'alahu ayatan linnas, na huyo mtoto tutamjalia kuwa ni miujiza kwa watu, kazaliwa bila baba. Wa rahmatan minna, mtoto huyo ni rehma kutoka kwetu. Wakana amran maqdiya, na hili lilikuwa ni jambo limekwisha hukumiwa toka zamani, imepita hukumu. Mariamu utazaa mtoto asio na baba. Usijadili swala hilo. Huyo malaika si malaika, hajasema in the name of Jesus. Allahu akbar. Mariam anapatwa na mshtuko na kauli ile anaiona kweli imetoka mbinguni. Alimpa mgongo yule bwana, ikati anasema naye, akageuka mtazame na ayakinishe kweli aliloambiwa. Anatazama Mariam pale mahala alipomuona yule bwana, hamuoni tena, kashayayuka pale pale. Anapatwa mshtuko, vipi ameondoka yule bwana? Ana mimba ya Yesu kwa uwezo wa Allah. Hakuna mjadala. Hajaolewa na Yusufu wala Muhammad. Unafiki uliozaa mipaka mingine. Kaolewa na Yusufu na hapo hapo anamuita Bikira Maria. Sasa mtu alioa bikira hiyo ilikuwa ya chuma. Wewe ufikirie hata mengine ni kwamba ya kipuzi puzi kuongea mbele za wanaume wenzio. Hivi mtu anayeolewa anakuwa bikira? Eh? Mariamu alikuwa ni bikira kweli, hajaolewa na mtu. Qur'an inasema hivyo. Mariamu alikuwa bikira hasa. Oh. Mungu anamwambia Mtume Muhammad, fahamalatuhu fantabadhat bihi makanan qasiya, akabeba ujauzito Mariamu akatoka nayo mimba yake kwa tabu mpaka mahala pabali. Faajaaha almakhadhu ila jidhi nakhala, akaja akiwa na uchungu wa kujifungua, taimu za mwisho za kujifungua mpaka kwenye kigingi cha mtende. Miezi 9 imekwisha timu, ameegemea kigingi cha mtende. Mariam anakaribia kujifungua. Sema la ilaha illa Allah. Qalat, Mariam anajifungua kwa uchungu huku akisema, ya laitani, ole wangu mimi, mitu qabla hadha wa kuntu nasiya mansiya, ningekufa kabla ya hili tukio, namna alivyonitia uzito ulimwenguni, ningekuwa binadamu niliyokwisha sahaulika zamani. Tuseme la ilaha illallah. Anajifungua mtoto ana baba, atawaambia nini kule aendako nyumbani? Kenda porini kufanya ibada ya la ilaha illallah, porini kenda kufanya ibada ya la ilaha illallah, atawaambiaje bwana hiyo ibada ndio imezaa mtoto? Alafu anajifungua Isa ibn Maryam akiwa na bikra. Bikra, uchungu wa kwanza mara mbili, sawa sio sawa? Uchungu wa Maryam, mimba yake ilikuwa mzito akiwa na bikra. Waswahili wanasema, wana kauli yao, wanasema Waswahili, hata Mariamu haufai uchukuzi wake alipomzaa tumwa Isa na bikira njema. Kauli ya Waswahili, tuseme la ilaha illallah. Wanathibitisha bikra, ndo wananena hivyo. Hata Mariamu, hata Mariamu haufai uchukuzi wake Alipomzaa tumwaisa na bikira njema. Tuseme la ilaha illallah. Yani wanakusudia haya mazazi ya Mtume Muhammad hata yale mazazi yaliyokuwa ni Qur'ani yako nyuma. Ndio mmeshawaelewa vizuri eh? Eh? Sababu kweli kisifa mtume anakuwa juu kuliko manabii wote. Tuseme la ilaha illallah. Ndio maana katika Waswahili fulani, miongoni mwa Waswahili wazuri, Mungu anasema wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Hatujakupeleka duniani isipokuwa uende kwa ulimwengu mzima uwabashirie watu pepo, wafishe na moto. Lakini watu wengi duniani hawafahamu ni wapi Mtume Muhammad ametumiwa, yani ametumwa kwa kazi gani, watu hawajui. Mswahili mmoja anasema sifa zake natamani kwa watu kuzibaini, ila zina kifani siwezi kuziaini, ni ajabu sikizeni. Tuseme la ilaha illallah. Mashairi ni katika kazi ngumu ya kuhamasisha dini, sawa sio sawa? Ndio maana unaona vitabu vyote duniani vya dini lazima viwe na mashairi ndani, 100% kasoro Qur'ani. Na Qur'ani yenyewe Waarabu walikuwa wanaita mashairi, lakini sifa za mtume ni kubwa. Sasa Yesu kazaliwa kwenye mtindo huo, mama yake anayo bikra, anajuta. Mungu anasema fanadaha min tahtiha alla tahzan qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Wito kaita Mariam wakati analalamika ni vipi atakwenda kuwaambia watu wake maneno, uchungu umezidi wa mimba. Wito kaita kutoka chini alikokaa Mariam, Allah tahzani, usihuzunike. Kwa nini usihuzunike? Kad jaala rabbuki tahtaki sariya, Mola wako chini ulipokaa amejalia kuna chemchemu ya maji, yakaanza kututuma maji yalipokalia. Chemchemu ya ghafla, tukafika pale hakuna maji. Tumeelewana eh? Kafika pale maji, lakini alipojifungua tu akakuta maji yanatoka. Kaegemea kigingi cha mtende ambacho juu kikavu, hakina tende hata moja. Anaambiwa wahuzi ilaiki bijidhi nakhala, tikisa kigingi cha mtende, tusakiti alaiki rutaban jania, kitakudondoshea tende zilizokwisha komaa. Mariam anatikisa, zinadondoka kweli tende. Fakuli washrabi, kula na unywe, wakarri aina, alafu tuliza roho yako, tuliza jicho lako kimya. Fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli, akikujia mwanadamu yoyote akakuuliza mtoto umetoa wapi, mjibu nadhartu lirrahmani sauma, nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu kufunga mimi. Falam ukallima alyawma insiya, nadhiri yangu ni kwamba saumu yangu ya leo sitongea na mtu yoyote, nimefunga kusema. Tuseme la ilaha illallah. Amefunga kufanyaje? Kusema. Mariam hawezi kusema, wanamuoji lakini hatosema. Mungu anasema fajaaha almakhadhu ila jidhi nakhla, tukio likawa ndo hilo. Mungu sasa anajibu kumwambia Mtume Muhammad, faatat bihi qaumaha tahmilu, akaenda Jerusalem kabeba Yesu. Yesu na siku hii sijui ulimwengu ulikuwa unaendeshwa na Mungu gani wakati Mungu huyo wakati huo ana siku moja. Tuseme la ilaha illallah. Faatat bihi qaumaha tahmilu. Allahu akbar. Anawaendea watu wake kambeba Yesu. Qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya. Watu wamekasirika. Maryam, Umeleta jambo chafu sana Jerusalem. Ya ukhta Harun, ewe dada wa Haruna, Haruna ibn Imrani. Si kwamba baba mmoja mama mmoja, hapana. Yani ukoo wako wewe na Haruna ni ukoo mtukufu. Wewe na Musa ukoo wenu Musa ibn Imrani na wewe Maryam binti Imrani, ukoo wenu nyinyi si watu wa kawaida. Ndio maana wakamwita ya ukhta Harun, ewe dada wa Haruna. Ma kana abuki mraa saw, baba yako hakuwa mtu mbaya. Wama kanat ummuki baghiya, mama yako hakuwahi kuwa malaya. Umeleta mtoto wa zinaa. Watu wanatoa panga, wanataka kumaliza kichwa cha Mariam, wacha Mungu wao. Wewe unapelekewa toto la zinaa na binti yako, mwiteni jina langu Muhammad, mimi ninatoka hapo eh. Angalia mtihani mzee, hata tabu una eh? Hivi hivi tu. Tena bahati mbaya binti yako kazi hana. Unamuona binti yako anavaa vizuri, anakula vizuri, anavaa vitu vya thamani, gari zinamchukua mlangoni kwako, unachekelea. Anakuletea kikoi, baba nimekununulia hiki cha kuswalia. Hana mume huyo, kazi hana. Unakuja msikitini, Allah, kwa kikoi cha utupu wa mwanao, kauza utupu wake kukununulia wewe kikoi. Hiyo swala yako itakubaliwa wewe? Labda Mungu huyo Ibilisi. Mungu Ibilisi, manake wengine wanaabudu ndo hao wenzetu wanaabudu Mungu Ibilisi. Sawa sio sawa? Lazima tuyachuje maisha yetu katika njia tukufu ya la ilaha illallah. Swali linakuja, nani unaita mtoto zinaa? Mungu anasema fasharat ilai, Maryam akashiria, msiniulize mimi, muulizeni huyo mwenyewe. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, wakasema Maryam, sisi unatuonesha yule mtoto, tutaongeaje na mtoto ambaye ndio kwanza yumo ndani ya tandiko la kitoto mchanga na siku moja? Yesu ana siku moja duniani. Qala inni abdullah, akajibu Nabii Isa, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Atani alkitaba waja'alani nabiyya, Mungu mimi amenipa kitabu na kunifanya mtume duniani. Yesu anaongea na watu, ana siku moja kumtetea mama yake mzazi. Hakuna daftari lolote duniani linajua Yesu kaongea na siku moja zaidi ya Qur'ani ya Allah. Lipo. Na Biblia ingeandika hivyo basi angekuwa Mungu kabisa. Elewa? Ingeandika balaa hilo lilikuwa balaa kubwa. Lakini tuseme la ilaha illallah. La ilaha. Yesu anawaambia wazee, waja'alani mubarakan aina ma kunt, Mungu amenihusia niwe mwenye kubarikiwa kokote nitakapokuwepo duniani. Wa awsani bisalati wazaka, Mungu amenihusia kuswali na kutoa zaka. Ma dumtu hayya, wakati wote nitakapokuwa hai ulimwenguni. Wa barran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya, Mungu amenihusia nimfanyie wema mzazi wangu huyu mmoja wa kike, sina baba mimi, na wala Mungu hajanifanya mimi niliye jabari muovu duniani. Wasalamun alayhi, amani itakuwa juu yangu mimi Yesu. Yauma ulitu, siku niliyozaliwa. Wa yauma amutu, na siku nitakayokufa. Wa yauma ub'athu hayya, na siku ya kiyama nitakapofufuliwa na viumbe wote kuelekea kwa Allah. Hatonigusa mwanadamu kunisulubu wala kunidhuru, mimi ni mtu wa amani. Mungu anamwambia Mtume Muhammad, dhalika Isa ibn Maryam, huyu niliyekusimulia hapa ndiyo Yesu mtoto wa Maryam. Qaula alhaq, ni kisa cha kweli, kauli ya kweli.
Alladhi fihi yamtarun, ambayo ndanimwe hao makafiri wanaitilia shaka kana wao wanajua, kumbe mimi ndo najua. Wanatilia shaka Qur'ani kana kwamba wao wanajua zaidi kuliko mwenye Qur'ani, wakati yeye ndio aloshusha Zaburi na Injili. Manake Mayahudi hawaweki kwenye kundi. Yahudi, mtu mmoja katika Mayahudi alitoaga kisa akamwambia, jamani, tumekatazwa kufanya jambo hili, kimeandikwa kwenye Taurati, akatoa na kifungu. Yahudi mmoja akasema, una uhakika gani kama hiyo tumeandikiwa sisi? Tuseme la ilaha illallah. Lakini Taurati imeshuka kwa ajili yao. Lakini aliulizwa, una uhakika gani kama tumeandikiwa sisi? Yani katika ile ukavu wa kukanusha mambo. Tuseme la ilaha illallah. Wakristo wakitaka kuokoka wakamate maandiko haya matukufu yasiyo na mashaka. Yesu kazaliwa duniani, kafanya kazi nyingi mno za la ilaha illallah. Amefanya kazi Middle East, Mashariki ya Kati yote, Palestina mzima ile, Israeli mzima, kuwaita watu katika toa ya la ilaha. Yesu kazaliwa Mroma, yuko pale. Mroma ndio alikuwa adui mkubwa wa Yesu. Historia ifichiki, hata mwehu anaijua. Tumeelewana eh? Lakini Roma leo ndio wamekuwa viongozi wakubwa wa Yesu kumjua zaidi kuliko Israeli. Maajabu makubwa sana. Waliosababisha Yesu atafutwe ili anyongwe ni Maroma pamoja na ile mizee ya Kiyahudi minafiki. Lakini leo wao ndo wanamjua na kumpenda. Inna lillahi. Anazaliwa Waroma wanatawala Middle East yote. Na ndio maana leo uweze kumuona Mwisraeli hata mmoja Mkristo. Ukiambiwa magonjwa yako ili upate kupona apate Mwisraeli Mkristo, umekufa wewe. Tumeelewana eh? Kwa sababu Waisraeli wao mbaya zaidi wanamwita Yesu ni mtoto wa zinaa hadi kesho. Hawana tabu nalo hilo. Hilo hawana mtume wao Musa. Ndio maana unaweza kukuta Tel Aviv na Yerusalemu yake hakuna kanisa. Kanisa liko huku kwa wao Palestina Waarabu. Bethlehemu wapi? Mmenielewa uzuri eh? Lakini Waisraeli wanachuki zaidi na Yesu kuliko Wakristo. Wakristo wamepotea. Na sisi kila siku mara tatu tunasema ihdina siratal mustaqim, Mungu tuongoze njia iliyonyoka, siratal ladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao uliwaneemesha juu yao Waislamu wale watangulia, ghairil maghdubi alayhim waladdallin, usitupeleke kwenye njia ya wale ambao uliwakasirikia juu lao wala waliopotea. Waliokasirikiwa nani? Mayahudi. Nani waliopotea? Manaswara, Wakristo. Inshallah Waislamu, historia hii ndefu na inahitaji fursa na muda, lakini nitagusa pointi moja kwa sababu kwa bahati Ustadhi Mazinge yupo hapa, naye anaweza kutabaruku kidogo. Tuseme inshallah, Sheikh wa Omani huyu, tuseme la ilaha illallah. Alikuwa Omani muda mrefu, na hilo kuliacha itakuwa ni dosari. Maisha ya Yesu mwisho ilikuwaje? Sawa sio sawa? Wakristo wanatangaza maisha ya Yesu mwisho alisulubiwa, sawa sio sawa? Allahu akbar. Mungu anasema wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah, kusema kwao Mayahudi, sisi tulimuua Masihi mtume wa Mwenyezi Mungu Isa mtoto wa Maryam. Mungu anasema maneno hayo hayo, manake walikuwa wanaenda kwa Mtume Muhammad. Mayahudi manake na Waarabu siku zote wanaishi pamoja, si mnajua eh? Madina mtume aliwakuta wako kama nusu kwa nusu kidogo, Waarabu na nani? Sasa ile Myahudi ilikuwa inakwenda kwa mtume, haya tupe habari ya utume wako. Mtume anawahadithia, alafu wanasema tu inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam. Jiangalie, Tulimuua Masihi Isa mtoto wa Maryam. Alikuwa na mineno kama yako. Alafu yani wewe ulikuwa unaitwa mkwara nini? Wanamkolomea mtume arudi nyuma na ile kauli, alafu wanatambaa wale wazee. Oh, mtume kidogo akawa na hofu. Wakenda wanaongea naye hapo. Qatalna al-Masiha Isa ibn Maryam. Ndo kauli ya mwisho. Tulimuua Masihi zamani sisi. Mtume anatia hofu. Kwa sababu siku moja alikuja mwanachuoni mmoja wa Kiyahudi. Ni mwanachuoni maarufu. Madina mzima wanamtegemea. Akaongea na mtume mwanzo wa maneno mpaka mwisho. Yule bwana akaukubali Uislamu, akasilimu, akatamka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Akawa nani? Ghafla wakawa misauti ya Mayahudi inakuja inazoza zoza, wanaongea kile Kiyahudi, kwa sababu wanaongea Kiyahudi na Kiarabu, wao tabu hawana. Mtume akasimama akamwambia yule bwana, ingia ndani. Akaingia ndani. Wakaja wakabishana, maka walikuja kubishana tu. Baadaye mtume akawauliza, jamani, mnaondoka, mimi ninakuulizeni kuhusu mtu fulani, vipi mnamkubali nyinyi? Akamtaja yule bwana. Wale wakasema huwa sheikhuna ibn sheikhuna, unayemtaja ni shekhe wetu, mtoto wa mashekhe zetu. Sawa eh? Ni mtukufu wetu, mtoto wa watukufu wetu huyo. Abdullah ibn Salam eh? Huyo ni mtukufu wetu, mtoto wa watukufu zetu Ibn Salam unamtaja. Hana mashaka ardhini Mungu ametubakishia huyo. Mtume akamwambia, nikikwambia tuseme la ilaha illallah. Nani ambaye wewe hujamuona? Yesu. Yesu gani wakati wewe unainena ndio Yesu? Mungu akamfunga mdomo Yahudha asiseme. Anasema analolitaka Allah. Watu washambebesha msalaba, safari kwenda kusulubiwa. Kupelekwa kwa Pilato akamfungulia mtu Baraba sijui nani, kupelekwa kwa bwana mmoja Kaisari, haya Kaisari piga bakora, safari msalabani. Yahudha anashindwa kusema, jamani, mimi sio Yesu, mimi Yahudha. Mdomo Mwenyezi Mungu ameufunga. Akina mama wa Kiisraeli na wanafunzi wa Yesu, kwa sababu wana makosa makubwa, wengi wao walikuwa wanafiki, walikuwa ndio maana Mungu anasema falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah. Zama Isa alipohisi katika kundi la wanafunzi wake kuna wanafiki, yale wale kwenye kundi la wale anaofuatana nao kuna, aliwatazama akawauliza, man ansari ila Allah, nani atakayeninusuru mimi kuelekea kwa Mwenyezi Mungu? Qala alhawariyun nahnu ansarullah. Wale wanafunzi wakasema sisi ni wanusuru wa Mwenyezi Mungu. Amanna billah, tumemwamini Mwenyezi Mungu. Washhad bi anna muslimun, shuhudia wewe Yesu sisi ni Waislamu. Lakini hapo hapo wamesema, hapa wamesema wengi wanafiki. Yesu alifuatana na mtu mmoja katika wanafunzi wake, alikuwa shetani mwenyewe anamwita Petro. Tena akashaiva kwenye dini, akakutwa kwenye kidimbwi cha maji anampiga mtu mpini. Yesu kamfumania yule bwana. Miaka yote wale wakaa pamoja na usia wote na mawaidha, akamkuta anampiga mtu. Wallahi. Tena licha ya hivi vitabu vyetu vya historia ambavyo wanahitaji wanasimulia mashekhe, akaambia wapenda hawa kuliko mimi. Ndiye bwana anacheka cheka tu, hapana hapana. Walikuwa wanafunzi wa wanafiki, walikuwa wanafiki. Ndio maana Mungu anasema Falamma ahassa Isa minhumul kufr qala man ansari ila Allah. Tuseme la ilaha illa Allah. Alihisi zama alipohisi Isa katika wale anaofuatana nao kuna wanafiki. Sasa Yahudha akafungwa mdomo, anakwenda tu yeye asemi. Wanafunzi wa Yesu wanamjua huyu ni Yesu kweli, wanampa maji huku wakimwambia Bwana, wanamlilia kwa uchungu. Mmenielewa? Lakini Waisraeli wote wanamlilia Yesu kwa uchungu, mnanielewa? Lakini kila mmoja anamuona Bwana anasulubiwa, kumbe anayesulubiwa si Yesu, walakin shubbiha lahu. Tazama utamu wa Qur'ani, Shekhe. Mungu asingelisema hilo kwenye Qur'ani, lingebaki kuonekana alisulubiwa mpaka leo. Sawa sio sawa? Yuko msalabani tayari zamani, matusi yanatoka pale, watu wanamtukana. Ghafla kiza kikaitanda Jerusalem. Tumeelewana eh? Watu Ghafla mchana ukaingia tena Jerusalem, kiza kikapotea. Kuingia mchana, kile chuma kina sura yake kama Yahudha yule yule original, kalala namna kashakufa, si Yesu tena, ni Yahudha. Mama anasema Yahudha yuko wapi? Mtafuteni Yahudha katika sisi. Yahudha haonekanikwi. Wakaanza kufikiria kile kitendo, mbona alistuka akasema sijamuona, mbona yuko pale, ni yeye Yahudha. Tumemsulubisha Yahudha, mtoeni juu ya msalaba kabla watu hawajajua. Sema la ilaha illallah. Mungu anatoa jibu. Kumbe wewe Mungu hajasulubishwa wala nini, ilikuwaje? Aya inayofuata baada ya kusema kwamba wanafuata dhana, wanadhani tu, wama qataluhu yaqina, hawakumua kwa yaqini, tumewafananishia. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, isipokuwa Mungu amemnyanyua kwake. Yesu anaishi kwa Mungu mpaka leo. Isa bin Maryam yuko mbinguni mpaka leo. Sema la ilaha illallah. Haya ni maisha tu katika vipande vya maisha ya Nabii Isa bin Maryam. Yanafaa maisha haya kukubaliana na Qur'ani yetu tukufu, na ndiyo Isa halisi. Tumeelewana eh? Kama Wakristo wote wataiamini Qur'ani na wakasikiliza maneno matamu yaliyomo ndani ya Qur'ani, hawatokuwa kuni za moto wa Jahannam. Wakaacha propaganda na falsafa za maneno. Tumeelewana eh? Tuisome Qur'ani vyema, tuifanyie filosofi iliyo njema. Qur'ani na falsafa ya kipekee ina, tutafanikiwa. Tuseme insha Allah. Tutawaondoa watu ujingani. Watu wataiona Qur'ani inatisha. Chukulia mfano aya moja tu iliyomo ndani ya Qur'ani inavyotisha. Mungu anasema inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udha fama fawqaha, Mungu aoni haya kukupigieni nyinyi mfano wa mbu au aliye chini ya mbu, si tafsiri juu kwa ukubwa, sawa eh? Mungu kwa nini kamtaja mbu? Wadudu wako wengi duniani. Kwa nini Mwenyezi Mungu amesema mimi sioni haya kukupigieni mfano wa mbu? Kwa nini kampa nafasi kubwa mbu katika Qur'ani? Maana yake kwamba leo mbu ndo kaukamata ulimwengu. Kinajengwa kiwanda cha ngao, kiwandani kuna mkurugenzi, meneja, director, mfua vyuma, mfagiaji. Watu 500 wanaajiriwa kiwandani kufanya kazi ya kutengeneza ngao. Lakini kama mbu asingeumbwa kiwanda kile kisingejengwa. Kama mbu angekuwa yupo, kiwanda cha ngao kingekuwepo? Kingekuwa kinangauka nini sasa? Cherehani, fundi cherehani anatengeneza vyandarua, akimaliza anaweka begani safari, vyandarua vyandarua. Lakini kama angekuwa mbu hayupo, fundi cherehani angekuwa anachona pajama. Lakini mbu anampa riski mfundi cherehani. Sawa? Watu, mtu utakuta mkurugenzi yuko kiwandani, tumbo kubwa sana, mimi ndo mkurugenzi mkuu hapa, bosi mkuu hapa mimi.
Mwambie mzee, kiwanda hiki cha ngao bosi mkuu ni mbu. Sawa? Kwa kawaida watu waliosoma atakuwa mkali, wewe wewe, alafu baadaye atakwenda lakini kweli tumeelewana eh? Wewe hujawahi kukaruka sehemu alafu ukaona ile jambo nilijifanya mkali tu, lakini kweli haujawahi kukutokea jambo kama hilo. Tuseme la ilaha illallah. Qur'ani tuisome kwa falsafa, tuseme inshallah itatusaidia. Ndani ya Qur'ani kuna mengi matamu ambayo yanatoa ujuzi, yanatoa hikma, yanatoa busara, lakini kubwa msilisahau katika Qur'ani, visa vya manabii, visa vya ndio dini, ndio nini, ndio nini Waislamu? Visa vya manabii Mungu amevisimulia kwa hikma kubwa, si upuzi huu. Ndugu katika imani, leo hii tumedharau Qur'ani ya la ilaha, tunatafuta tiba mbadala, mabalaa mbalimbali yanatukuta, lakini Qur'ani ndio tiba pekee, kwa sababu ukikamata maradhi hayapo. Chukulia mfano aya moja katika Qur'ani, Mungu anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, musikaribie zina, kwani zina ni uchafu na ni upotevu wa njia, njia iliyo mbaya. Nikuulize wewe, mtu mwenye akili timamu, Mungu kashakwambia zinaa ni uchafu, wewe unaona raha. Mwenyewe aloumba anasema nini? Je, wewe ukitoka ukenda kwenye uchafu wa sokoni Buguruni ukauchezea chezea, uondoke na kipindupindu? Lakini ungekuwa umefikiria zamani, kashasema uchafu, basi nitatoka na maradhi. Qur'ani inafundisha kila sekta. Mungu anasema mkiiacha Qur'ani atakupeni maisha ya dhiki, maisha ya tena atakufufueni siku ya kiyama vipofu. Ni tena utauliza lima hashartani ama waqad kuntu basira, mbona leo umenifufua kipofu, mimi nilikuwa naona mie. Mungu atakwambia vivyo hivyo ili kujia aya zetu za Qur'ani ya la ilaha, ukazikanusha, na sisi leo tunakusahau. Suala dhiki watu wanazo, uongo kweli? Kwa kuiacha Qur'ani. Kuna kisa kimoja, mtu mmoja aliniambia kuna mtu alikuwa na njaa.
Pesa. Fahiya lisanu liman arada faswaha, pesa ndio lugha kwa mwenye kutaka kitu kinachoongeleka vizuri, sawa eh? Wa hiya silahu liman arada qitala, pesa ndio silaha kwa mwenye kutaka kuua. Innal ghaniya idha tahaddatha bi khata'in qalu asabta, hakika ya tajiri duniani akiongea kitu kimakosa, maskini husema mzee umepatia. Wanajua huu uongo, lakini mzee ulikuwepo, kumbe ilikuwepo mwenyewe. Tuseme la ilaha illallah. Tatizo nini? Pesa. Pesa ndugu zangu. Kwa hiyo wanazungumza lugha inayoeleweka, na pesa ikitumika vema ndiyo njia ya pepo, ndiyo njia ya ukitaka kuwa, ukiwa na pesa pepo rahisi kuipata wewe, kwa sababu usemi unasema yakadu alfaqra an yakuna kufra, ufakiri unakaribia kuwa ukafiri, unakaribia kuwa ule ufakiri. Si kwamba vinakaribiana vilma tu, yani maneno yanafanana, hapana, hata vitendo. Kwa sababu wewe mcha Mungu mswalihina. Kuna mswalihina mmoja aliwahi kuonekana hana tabu, mswalihina hana shida. Siku moja akashinda na njaa, Mungu kampa mtihani usiku kucha, mchana kutwa, kenda msikitini kwenda sijda, Allahu akbar, mtu wa mbele yake kamdondoka 15,000 chini tu, hakuna yoyote aliyoiona zaidi ya yule mswalihina. Yule fakiri akaenda pale pale kwenye sijda akaibanda na mkono, Allahu akbar. Hatuna fuajamwe. Kuna vitu vinaongezeka mbele ambavyo havimo. Mzee ukimwambia vipi, nisamehe kidogo eh? Lakini anarudia wafutiati samaa fakanat abwaba baba wasiratil jibalu fakanat saraba kaka inna jahannama kanat mirsada bandumwe. Sasa wewe unaweza kushangaa, lakini kumbe ana makusudi maalum anapoongezwa kilma, lakini kwa sababu lafudhi zake zimeharibika kwa katika lile tukio hakusudii. Sawa sio sawa? Basi na mimi katika lile nisiokusudia mnisome, ila na kuombeni Waislamu nipate watu wanne, tuseme inshallah watatu mpaka wanne. Mungu awape busara watu wao wawe katika watu walioandaa hadhara inayokuja baada ya leo, tuseme inshallah. Haya, inshallah. Vipenzi vinne vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manake kutoa si kuwa nacho na karibia vile vile na kumpenda Mungu iwe mbele. Kabla 1000 tunahitaji watu wanne wenye 5,000 5,000, tuseme inshallah. Kila anayekuja tumfanyie dua, lakini huyu aliotangulia kuleta 1000 ndo amefungua hii pazia. Tufanye Ayatul Kursi moja. Ndani ya msikiti huu kuna wacha Mungu sana kuliko wengine, sawa eh? Kuna mashekhe humu, kuna mawali. Katika kidudua linalosomwa hapa kumsomea ndugu yetu huyu, mengi aliyokuwa nayo Mungu atampunguzia katika mambo ya taabu. Tusome Ayatul Kursi moja, tuseme inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Kwa kuwa Mungu amekufanya ufungue mchango huu mtukufu leo, Mungu naye akufungulie yako kama wewe ulivyofungua mchango huu, na ayaangamize yaliyo mabovu katika maisha yako yasikupate tena inshallah. Haya, tupate watu wanne wale wana shilingi 5,000 5,000 haraka tu Waislamu, wanne tu, ambaye moyoni mwako wewe unahisi unampenda Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, utatoa hata 10,000. Mtu wa pili anakuja kutoa. Kwa hivyo Waislamu tumfanyie dua ndugu yetu huyu, naye Mungu amfungulie yake, tuseme inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Mwenyezi Mungu mfungulia yake huyu bwana aliyotoa sadaka yake kwa ajili yako, hakutoa kwa ajili ya jambo lingine lolote, kwa ajili yako au kwa ajili ya dini yako, la ilaha yake yawe sawa, kwa baraka za manabii, kwa baraka ya Qur'ani tukufu, kwa baraka ya Taurati, kwa baraka ya Injili, kwa baraka ya Zabur, Mungu yake yawe sawa. Tuseme insha Allah. Wewe ndio unayemuona na unamjua siri aliyonayo. Bado watu wawili, tuseme insha Allah.
Katika tutimize watu wanne. Wawili tu wana shilingi 5,000 5,000. Na imani kwamba watu wapo wana zaidi ya 5,000, lakini tumehitaji tano kufilika uwiano kutokana na kile kilichohitajika na mashekhe. Tuseme inshallah. Haya, tuwe bado watu wawili. Ikane kidogo. Sawa eh? Si nguvu ya kawaida, ni nguvu ya imani. Nguvu ya Ibilisi unapambana naye. Najua kila mmoja anacheza na Ibilisi sasa hivi. Anaambia nenda usende, nenda inshallah, jazakallah khair. Inshallah huyu bwana akatoa 1000. Tutamfanyia dua yeye katika kombaini yetu vipi hata baada ya kutoa hii mtu wa tatu. Tuseme inshallah. Maana inakwambia nenda, hapana. Ibilisi anatisha bwana. Ibilisi usifanye maskhara na Ibilisi bwana. Inshallah shilingi 1000 moja. Shilingi 1000 moja sasa vile vile zinahitajika 1000, 2000 na zile 5,000 5,000 mbili zilizobakia. Tuseme inshallah tuje kwa wingi tu kutoa ili tuandae hadhara ambazo kama viongozi walivyosema. Mimi nimekuja na pikipiki lakini imetiwa mafuta. Sawa eh? Jazakallah khair. Nimekuja na pikipiki lakini pikipiki ile inatumia mafuta. Kuna darweshi mmoja alikuwa anakwenda Lindi kufanya ibada ya dhikiri. Basi kufika njiani pale akaenda kwa mwindi mmoja akamuomba, mama, mimi nataka kwenda kumdhukuru Mungu. Akasema mama, nataka kwenda kumdhukuru Mungu. Mtu mmoja ametoa 5,000, tutamfanyia dua, hamna tabu, tuko pamoja. Haya, unaenda kumdhukuru Mungu namna gani? Inshallah mtu wa pili mwingine vipi? Tuje inshallah Islam kwa wingi tu kuja kutoa. Nauli sina. Mungu atakujalia ukinipandisha bure kwenye gari yako. Yule mama wa Kihindi ni baniani, alina dini, akamwambia, sasa mimi utanisaidia nini? Dua nitakusaidia. Dua nitakusaidia ukinipandisha bure. Sema haya, inamia ile tanki ya mafuta alafu omba ikijaa mafuta panda kwenda na kurudi, hapana tabu eh. Yule shekhe akamwambia, laana wewe mama. Tuseme la ilaha illallah. Akina mama kama nyinyi mna laana. Haya, Waislamu tuje 500 500, 1000 1000. Sikuombeni kama mtu mmoja alikwenda shamba akawakuta watu wanacheza bao. Akawaambia toeni, msipotoa nitakifanyia kijiji chenu kama vijiji nilivyotoka. Watu wakasema mpeni asije kuwa mwanga akatuangamiza. Watu wakampa. Haya, ulikotoka ilikuwaje? Kwa kuwa mmenipa nitakupeni historia. Niliomba wakaninyima, kwa hasira nikatoka huko nikaja hapa. Na nyinyi mngeninyima ningeenda mji mwingine. Si mtu watu wakaona da, tumempa bure huyu, maana jambo hili hatari fai kupewa. Tuseme la ilaha illallah. Tusitegeane Waislamu, bado wanahitajika watu kama 100 100, kama ni shilingi 5,000 5,000, 100 100, bwana 500 500, 1000 1000. Tuseme inshallah kama 10 15 hivi tuje tu, tusitegeane. Kutegeana ni katika madhara ya dini. Kutegeana manake yule atatoa bora zaidi kuliko mimi, sawa eh? Lakini siku ya kiyama huwezi kukwambia bwana wewe ulikuwa bora ulinitolea. Kila mtu na nafsi yake, kila mtu na nafsi yake. Mtu mmoja alikuwa Mngazija, apenda sana kula ndizi na utumbo. Kapika ndizi na utumbo kaweka juu ya meza, anataka kula tu, mlango kaka kaka kaka, hodi hodi hodi, alafu anayegonga upenda sana kula, akachukua akaweka chini ya vungu wa meza, karibu bwana, akamfungulia. Ilikuwa magharibi baada ya swala. Wale mabwana wamezungumza, yule bwana anasema da, ndani kuna msosi alafu ule chini ya meza. Sasa siondoki hapa mimi leo mpaka kieleweke. Wamezungumza mpaka wameswaliisha, kile chuma kimerudi tena kimekaa. Wamezungumza mpaka saa tatu, 3:30, saa 4, yule bwana bado yupo tu. Kwa bahati mbaya au mzuri, akamuuliza swali moja, una aya yoyote uliyohifadhi kuna Qur'ani wewe? Yule bwana akasema nina aya moja tu. Aya gani hiyo? Akafikiri labda bismillah, si ndio aya ya kwanza. Yule bwana akasoma atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Sadaqallahu alazim. Afu kikaminya kimya. Maana yake ile aya Nabii Musa alimwambia mtu mmoja anaitwa Yusha ibn Nuni ibn Ephraim bin Yusuf, wakati wanakwenda kumtafuta mtu mmoja anaitwa Balia ibn Malakani ibn Abir ibn Farigh ibn Arfakhshadhi ibn Sami bin Nuhu, maarufu kwa jina la Hidhiri. Walifika mahala Musa akamwambia, hiyo aya iko kwenye sura 18 iliyohifadhiwa mwanamume.
Akamwambia kijana wake, atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba, leta chakula chetu tule, uchovu umetupata katika safari yetu. Yule bwana alipoulizwa aya hiyo unayo, una aya uliohifadhi? Akasema moja tu ninayo. Ipi? Akasema lete msosi tule, tushachoka. Kile chuma kikaona labda ndo aya aliyohifadhi kweli, akajipa moyo yule bwana. Kufika saa 5:05 hivi akamwambia, bwana, mimi ninaswali sunna saa kama hizi, huwa na desturi ya kuswali sunna. Sasa unajua tena mamwinyi lazima afanye hivi ndo angalie saa. Akamwambia sawa, hamna taabu bwana, mimi nakusubiri wewe swali sunna, mimi niko fanya subra. Kile chuma akasema leo utaondoka. Akanuia kwa nguvu, uswali sunna rakaa 100. Allah. Yule bwana alipoona huyu anafanya maskhara, nitakuwa siri hapa. Na yeye akaja nyuma yake kwa sauti kubwa, usalli sunna mimi leo hapa mpaka asubuhi. Kile chuma kusikia mpaka asubuhi kusikia mpaka asubuhi, kikafungua swala, kikamwambia njoo ule uondoke, una lolote. Tuseme la ilaha illallah. Sasa na mimi sitaki kuswali na nyinyi mpaka asubuhi, nasema tu tutoe, tuseme inshallah. Aya, mwone shilingi 100 100, shilingi 10 10, kwa manake hii mihadhara inasaidia. Uongo kweli Waislamu? Na programu wakifanya viongozi wa msikiti kama hizi lazima mziheshimu, na haziendi bila ya pesa. Kama nilivyosema, mimi wameninunulia mafuta ya kwenda na kurudi kwa ajili ya la ilaha. Basi hili nalo mwingine si kununuliwa mafuta na kutoka mbali zaidi yangu mimi, atataka taksi, sawa au sio sawa? Basi naye dereva taksi akisema 10,000 ipatikanwe kwa ajili ya kuendesha muhadhara tu, sawa eh? Hiyo ni kwa ajili ya kuendesha nini? Na inshallah ndugu zetu wawili wametoa 5,000 5,000 na wengine 1,000 1,000 500 500. Tutafanya dua wote kwa pamoja, tuseme inshallah. Lakini tuliobakia wene 500, 200, 600, 100. Usiwe nyuma katika kujidharau ukasema hii yangu ndogo kubwa, kwa sababu mtu mmoja katika washairi anasema la tahkiranna dirhaman qattu, usidharau shilingi hata siku moja. Wabaki alayhi in saqata, ililie shilingi kama itakudondoka. Fa inna saila yubda'u minan nuqati, kwani mafuriko huanzia kwenye matone ya mvua. Sawa sio sawa? Na 100 huanzia kwenye ngapi? Kwenye shilingi. 100 huanzia kwenye ngapi? Moja. Fa inna saila yubda'u minan nuqati, kwani mafuriko huanza kwenye matone ya mvua. Haya, tunyanyuke wote Waislamu, mwenye shilingi 100, 200, 1000, 2000, 500, toa. Na ninasema hivi kwa maana kwamba uwezo wako wa kumpenda Mungu ndio kiwango chako cha kutoa. Usifikiri utatoa kuliko ibada yako ilivyo, hata kama una milioni 50. Tumeelewana lakini eh? Kutoa kwako ndio sawa na ibada yako. Kuna wangapi wana mabilioni ya fedha mpaka leo wanakufa hawajaenda hija? Kuna mtu mmoja Maka anaitwa Atasi. Tumeelewana eh? Huyo Atasi nyumba yake inaangalia haram namna hii, inaangalia msikiti, gorofa lake kubwa linaangalia msikiti wa Maka ule. Hajahiji hata siku moja na miaka 80. Sasa haya mambo ya ibada usifikiri kuwa karibu na Mungu ni kuwa karibu na msikiti, hapana. Ni wewe na kitamna moyo wako, sawa eh? Hilo Atasi ya kazi yake linasikiza miziki tu, halina haja tena mambo ya dini. Tajiri mkubwa huko Saudi Arabia. Inshallah tuje. Haya kwa haya kwa hiki mlichokitoa, tuombe dua kwa pamoja. Ayatul Kursi moja na Alam Nashrah moja. Tuseme inshallah. Alafu tukunuti lau kwa mukhtasari hapa tulipo. Mungu aangamize maadui zetu wa Uislamu duniani. Sawa eh? Na atie nguvu Uislamu wetu kila makani ulimwenguni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusra inna ma'al 'usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie waliotoa kutokana na nguvu zao zilivyo kipato maradufu ya kile walichokitoa.
Mungu awape zaidi ili watoe kesho na kesho kutwa, na wale ambao hawakutoa kwa kuwa hawana, Mungu awape na watoe. Mungu atufanye watu wa peponi. Mungu atutie uimara mioyo yetu kusimamia Uislamu. Tusiogope chochote wala yoyote mbele ya kuutetea Uislamu. Mwenyezi Mungu atufishe katika Uislamu, atufufue katika Uislamu. Mwenyezi Mungu atufanye katika watu wa pepo ya juu kesho akhira, kwa baraka zake Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallama. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma ihdina fi man hadayt, وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا خيرا يا ربنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. يا قدوس يا الله، يا سلام يا الله. اللهم اجعل جيوش الأمريكان والبريطانيا كعصف مأكول. اللهم اجعل جيوش الأمريكان والبريطانيا كعصف مأكول. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين في شيشان. اللهم انصر المسلمين في أفغانستان. اللهم انصر المسلمين في أفغانستان. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم انصر المسلمين في العراق. اللهم انصر المسلمين في العراق. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. يا قدوس يا الله، يا سلام يا الله، يا مؤمن يا الله، يا مهيمن يا الله، يا عزيز يا الله، يا جبار يا الله، يا متكبر يا الله، يا جبار يا الله، يا قهار يا الله، يا وهاب يا الله، يا الله يا الله، يا الله يا الله، يا الله يا الله، يا الله يا الله. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، السلام على المرسلين والحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.